Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulisimama katika kauli qalilan ma tashkurun. Na tumesema binadamu huyu ameumbwa na Mwenyezi Mungu amempamba, na kama aya zilizoanza ametengeneza kila kitu kwa uzuri, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, aya zilizopita. Wabadaa, baada ya kutengeneza kila kitu, wabadaa khalqa al-insani min tin, akaanza kumuumba binadamu kutokana na udongo. Min tin, kutokana na udongo. Halafu ikisha baadaye tukaona katika Surat Qaf, Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua pakaota matunda kila aina, anab na nini, nakhil basiqat wa nakhla basiqat laha tal'un nadhid, hii rizqan lilibad. Halafu akasema wa ahyaina bihi baldatan maita, na tukahuisha kwa maji haya mji uliokuwa umekufa kabisa, kutokana na kushuka kwa maji haya, maji yaliyobarikiwa. Mwenyezi Mungu anayabariki maji. Na halafu baadaye akasema kadhalika al-khuruj, hivyo ndivyo mtavyofufuliwa kama hivi. Tateremka maji, maji haya yatasababisha udongo kukusanyika na binadamu kutoka chini ya ardhi walipofukiwa huko. Na hivi ndivyo kadhalika al-khuruj. Kwa hivyo kama ukipenda soma aya 55 katika sura Taha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na udongo nimekuumbeni, na ndani ya udongo mtarejeshwa, na ndani kwenye udongo mtatolewa tena kwa ajili ya hisabu. Allahu akbar! Aya sahihi. Msisikie yote yanayosemwa na wapoteza watu njia kwamba binadamu alikuwa hivi akageuka hivi akawa hivi. Yote shauri za Darwin, maneno ya shetani wanaopulizia watu wenye kutaka kuwapoteza wenzao. La wallahi, kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote kutoka kwa Adam na Adam kutoka na udongo. Kwa hivyo sisi sote asili yetu no. Wala msiwe na shaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu amechambua kila kitu, na tumeona jana tumezungumza kwamba kufa kwa mtu kama mwisho ulivyotiwa roho, roho ndio inatolewa mwanzo. Kuharibu kitu ni kinyume cha kutengeneza, kinyume chake. Kwa hivyo inatoka roho mpaka mwili unabadilika, unakuwa unachukua mdongo tena na mchanga. Kwa hivyo hapo sote tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kwa udongo kabla haijawa kwa maji. Kwa hivyo hapa amekwenda baada ya khalqa insani min tin, ikisha baadaye akaelezea katika aya nyingine kuumba binadamu kwa ma'in mahin, na hapa hapa pia kataja chini katika aya hizi ambazo yenye kusema chini baadaye, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada khalqa al-insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalati min ma'in mahin. Maji hayo ni manii ambayo binadamu alikuwa maji alikuwa madhaifu kabisa, ndio aliombiwa nayo ma'in dafiq. Yahsabu al-insanu an yutraka suda, akishakuwa na nguvu afanye anavyotaka, atumie mali yake, atumie pawa yake, atumie adhulumu, apige, auwe, afanye kile anavyotaka. La wallahi, yahsabu al-insanu an yutraka suda, atawacha huyo. Alam yakun nutfa min maniyin yumna, hajatone tu la manii yenye kutolewa na binadamu. Thumma kana alaqa, aka ni alaqa, ni stage za nini za ku develop katika tumbo la mama. Alaqa fa khalaqa, akamumba, fasawa, akamtengeneza vizuri. Anatakiwa shukuru. Jaala minhu zawjain aldhakar wal untha, akaumba wawili, mwanamume na mwanamke. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, huyo aliyofanya hivi hana uwezo wa kumhuisha aliyekufa? La wallahi, hana uwezo. Na thumma sawahu, ikisha baada yake akamtengeneza. Na kumtengeneza kwake binadamu huyu ni kumpamba kwa kila sifa nzuri.
Mwenyezi Mungu ameumba, alladhi ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada, ameipa kila kitu maumbile yake kwa ukamilifu, kisha akamwongoza baadaye. Sio kama ameumba basi amemwacha, akamwongoza njia ya kupita, akamwongoza mnyama namna gani ya kujihami, namna gani ya kutafuta riziki, namna gani ya mambo kadha wa kadha ambayo anahitajia katika maisha yake amuongoza. Lakini binadamu baada ya kumwongoza yote hayo, akampa moyo, moyo wa kufahamu mambo na kuwa na akili. Wajaala lakum, tukasema hapa katika sighati lghaib kumuumba binadamu, thumma bada wa balagha khalqa linsani min tin thumma jaala, akamjalia huyu insan naslahu, uzazi vizazi vyake, min ma'in mahin thumma sawahu, kisha akamtengeneza vizuri huyu binadamu, naye ni Adam, kabla alafu kuanza kuzaa, wanafakha fihi min ruhihi, akampulizia roho kutoka kwake. Na hii roho kutoka kwake ni kumdekeza binadamu, kumpa heshima na takrima kwa kumwambia tizama katika roho yangu. Mfano wake, mfano wa kusema ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu, enyi waja wangu. Mwenyezi Mungu anamchagua binadamu kwa kumpa sifa hizi za kumtukuza, kumdekeza, ili na yeye ashukuru. Lengo ni kwamba atakaoshukuru na utekeleze maamrisho yake. Mwenyezi Mungu akupenda, rehema zake juu yako wewe, kuamrisha kila kitu musakhara min ajli ibni Adam, kimelazimishwa kumtii binadamu na kumhudumia binadamu. Binadamu a'la shay katika nini? Makhluqatillah, kuanzia jamadi, vitu visiokuwa na uhai, mpaka miti, mpaka wanyama, halafu binadamu iko juu, na vyote hivi vinamhudumia binadamu. Miti inamhudumia binadamu, wanyama binadamu, na vitu visiokuwa na uhai binadamu, vyote hivi wasakhara shamsa walqamara wasakhara, na sio vyote hivi, laila wa nahar, na yote haya kwa ajili ya binadamu. Mwenyezi Mungu hahitaji vitu hivyo ila kwa ajili ya binadamu. Kwa hivyo amemtukuza, na kadhalika nafakha fi min ruhi. Halafu baadaye yantakil min sighati alghaib, yeye huyu binadamu aliyetengenezwa kama hii, ingelikuwa nini? Ingelikuwa wajaala lahu as-sam'a, la, akajaaliwa huyu binadamu. Sasa hivi mna mukhataba lilkull, mnaambiwa nyinyi second person plural, Wajaala lakum as-sam'a wal absara wal afida, akakujalieni kusikia kwenu na kuona kwenu, wal afida, na nyoyo za kufahamu, kufahamu kwenu na nyoyo zenu, afida. Na afida ni wingi wa fuad, jamaa li fuad, moyo, waliosema aql, waliosema qalb, na fuad. Na kuna kingine as-sadr imetumika, as-sudur, inma la ta'mal absar, havipofoki macho, sio yenye kupofoka, hayapofoki macho. Inma la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, wenye kupofoka nyoyo vilivyokuwa katika sudur, katika vifua, Kwa hivyo fuad wal qalb was-sudur kama ilivyotumika, hayote kule ile kitu kilichokuwa muhimu kwa binadamu, kwa sababu binadamu anaye mudrakati, mudrakati wenye kudiriki na kufahamu mambo, mudrakati al-ashya al-mahsusa, al-mahsusa fahisia kama nini, sama wal absar, na mudrakati al-afkar wal ashya al-maqula, wenye kudiriki vitu ambavyo vya kuakili na kupima na kutafakar kama imaniyat na nini, mambo haya ndio yanakuja katika nini, wal afida, Kwa hivyo hizi mudrakati wenye kudiriki na kufahamu mambo, as-sam'a wal basar wal fuad, vitu vitatu hivi. Hivi vitu ni vitu vitukufu alivyokupa, wajaala lakum, nyote mnaambiwa kwa sababu shukrani zitoke kwenu nyote. Wajaala lakum as-sam'a, na sam'a imekuja bisighati mufrad moja, lakini hajasema al-basar wal absar. Wal afida, na nyoyo. Na siku zote ukitizama as-sam'a imetangulizwa kabla al-basar. As-sam'a kusikia, kabla al-basar, kabla kuona. Wal absar kwa jamu wingi, macho mengi ya kuona, kwa sababu sam'a awwalu jariha, ni kiungo cha mwanzo tuaddi muhimmatahu, chenye kuanza ku function, kuanza kazi yake. Anazaliwa mtoto anasikia kabla kuona.
Nenda hata mpaka siku 3 siku 4, weka kidole karibu na jicho, hata habari hana, haoni bado, lakini kusikia anasikia. Na tukaambiwa tumwadhinie mtoto, tukimu baada ya kwa sikio hili na sikio hili, sio tunasikia. Wacha hivyo tu. Na anasema muhimma yake, function, kazi yake, jukumu lilochukua masikio ya kusikia hata wakati baada ya kushakufa. Na katika baada ya kufa kuna rai zinagongana, hal mtu alikufa anasikia hasikii? Kuna rai zenye kusupport kusikia na kuna rai zenye kusupport kwamba binadamu hasikii. Inma la tusmi'u al-mauta walakin inma la tusmi'u al-mauta, huwezi kuwasikizani, wala tusmi'u summa dua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahutubia Makureish, kina Abu Jahil na kina nani, vigogo vyote, sanadid Quraish wote baada ya kufa. Sisi tumeona yale aliyotuahidi Mwenyezi Mungu haki, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa. Unaona alokuahidi Mwenyezi Mungu atakufisheni akutie kwenye moto akutie katika adhabu, umeiona sasa hivi ametuahidi atatupa ushindi. Umeona nyinyi, mmeona ahadi aliyokupeni kwamba mtashinda, umeiona haki. Ya Rasulullah, unazungumza na watu waliokufa. Naam, hawa wanasikia kuliko mnavyosikia nyinyi, lakini hawezi kujibu haya maneno yamesema. Lakini katika sura Fatir inasema kwamba nini, wewe huwezi kumsikilizisha nini, huwezi kuwasikiza wafu wala alokufa hawi sawa, alokufa na asikufa sawa, kwa sababu wafu masikio alokufa hasikii ni kalla bal rana ala qulubihim, nyoyo zime nini, zimepiga zimesawijika zikapiga usi, hazisikii cha nasaha wala sikii chochote tena. Kwa hivyo katika muhimu sama jingine kwamba hata anapokufa anasikia. Watu wanalakinia makaburini, ingawa haina si katika sunna, lakini wanasema kwamba akikujia malaika wawili wakakwambia man rabbuka wa man alladhi rajul alladhi bu'itha fikum, nani mola wenu na nani huyo alitumwa kwenu, sema fa rabbi Allah wa qul aloletwa nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wangu na dini yangu Islamu, nasema hivi. La wallahi, kama hajasema Muislamu mlakinie mara milioni 10, hatosema hatosema hatosema. Na kama alikuwa Kiislamu na kikiri na akafa, man mata ala la ilaha illa Allah, nyamaza kimya, atafanya nini? Mwenyewe atajua kujibu. Kisa katika sura Yasin ukisoma kule, wama liya la abudu alladhi fatarani wa ilayhi turjaun, kwa nini mimi simwabudu yule ambaye aliniumba na hali kwake mtarejeshwa? Atakhidh min duni aliha, nijichukulie ghairi ya Allah kwa Mungu. In yuridni rahman atakhidh min duni aliha nini? Anasema hii aya, in yuridu rahman bidhurrin, akitaka kunipa madhara na kuniangamiza, la tughni anni shafaatuhum shay'an wala yunqidhun, hawezi kunisaidia shafaa yao wala hawezi kuniokoa na adhabu, au sio? Inni amantu birabbikum, mimi nimeamini mola wenu. Huyu Najjar, nani Najjar, Habib Najjar, wakampiga mawe mpaka akamua. Sasa pale aya inaendelea, inni amantu birabbikum fasma'un, akaambia na huko napiga mawe, nakwambieni tena, mimi nimemwamini Mola wenu huyo, nimekataa, basi sikilizeni, nakwambieni iwe hoja kwangu mimi na nyinyi. Wakamua wakasema kwamba alikuwa akiwaambia yeye, wengine asema alikuwa akiwaambia mitume, wazazna bithalith, tukaleta mitume wawili wakaua, wakaleta watatu, wakata kufa, sio? Akaambia, alikuwa na hutuba yenyewe, sikilizeni mitume mlokuja, na mimi naamini Mola wenu. Wengine akasema baada ya kushakumua, alipofika chini na kuulizwa na malaika wawili, man rabbuka, akaambia sikizeni, ni amantu bi rabbikum fasma'un. Anaambia malaika wenye kuuliza, almalakan, wale wakuja kukuuliza, fasma'un, sikizeni. Qila udkhulu aljanna, ingia. Qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, ya laiti qaumu inafahamu kwa yale aliyonighufiria Mola wangu, wajaalani min almukramin, sio akanijalia katika watu waliokirimiwa na kuheshimiwa na kupewa daraja juu ya peponi. Tayib, kwa hivyo hapa al-absara imetumika kwamba kwa jamaa, macho mengi, al-afida nyoyo nyingi, isipokuwa sam'a hajasema al-asma. Na katika sura hii Sajda chini Zote katika Qur'ani imetangulia sam'a kabla albasar, isipokuwa aya iliyokuja hapa hapa chini inasema rabbana absarna wa sami'na, tumeona alafu tukasikia. Kwa sababu hivyo unapofika juu, waburizat jahimu liman yara, burizat janna, zote zitateremshwa, utaona pepo, utaona moto, kabla hisabu haijaanza. Umesimama na ngoja hisabu, yawmun kana miqdaru 50,000 sana. Hapo kwanza utaona, na tumeona vipi duniani tulipokuwa na tukanini tu hatujafata wasamina. Sasa farji'na, turejeshe, na'mal salihan, inna muqinun. Sasa hivi na yaqini sasa hivi. Kwa hivyo hapa tukija katika masala kwamba nini, ya kwamba sam'a kutangulizwa kwa umuhimu wa sam'a, na imekuwa moja kwa sababu mara nyingi kusikia ni moja, hata ukisikia jingine una concentrate moja, lakini mtu anayekuhutubia mbele yako ukawa unamsikiza yeye na macho yako anaona kule, anaona nyumba, anaona kule, ah, ngoja kidogo, eh bwana, usifanye hivyo bwana, ngoja, au sio? Umeshaona jingine, kwa sababu jicho linatembea kila pahala, absar, mambo mengi ya kuona. Kadhalika nyoyo inapakia mambo mengi sana ya imaniyat na mambo ya kufru na ushirikina mengi unatenga hivi. Kwa hivyo hizi nyoyo zimefanywa kwa jamaa, na wallahu alam, tafsiri hii kila moja na eleza yake, lakini hikma kubwa mwenyewe Mwenyezi Mungu wahdahu a'lam. Kwa nini kasema sam'a, hajasema asma, na hizi vingine akavipa kwa jamaa absara wal afida na nyoyo na.